Kutoka katika kijiji cha Chitohori kule Mtwara vijijini ndani kabisa, tunakusogezea mpaka hapa. Kijana awali alikuwa anajulikana kwa jina la Rajabu, lakini sasa hivi wengi wanamfahamu kama Harmonize. Hata yeye pia binafsi amejipa AKA nyingine na kujiita Konde Boy Mjeshi, na pia mpaka sasa hivi ni CEO wa record label inaondoka kwa jina la Konde Gang. Huyu ni mmoja kati ya kijana ambao pia aliwahi kushiriki mashindano ya kusaka vipaji nchini Tanzania, yalikuwa yanaitwa BSS, ambao mpaka sasa hivi yapo, yani Bongo Star Search, lakini hakupata nafasi ya kuingia na kushauriwa kurudi huko Chitohori aendelee kulima korosho and stuff like that, lakini mpaka leo tunaona ukubwa wake umefika wapi. Na nimekukaribisha hapa na nakukaribisha kwa mara nyingine kufahamu hiki ambacho pia nimekusogezea hapa ndani ya Kiswahili TV. Lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare taarifa hizi ambazo kama Kiswahili TV tumethubutu kukusogezea hapa ili ufahamu baadhi ya mambo mengi ambayo yanaendelea kwa mastaa wako ambao pia wewe unawafuatilia, si ndio? So kama ni hivyo, subscribe hapo chini, like, comment and share kwa kila mtu. So kupitia ukurasa rasmi wa Harmonize au harmonize_tz verified kabisa account, ameweza kushare na sisi moja kati ya clip au video ambayo pia inaonyesha ni ile video ya dharau ya yeye pamoja na mdogo wake, tunaweza tukasema of course mfanyakazi mwenzake na msanii mwenzake artist kabisa, anaitwa Ibra aka Chinga. Moja kati ya track ambayo mpaka sasa hivi ipo number 1 on trending kwenye mtandao wa YouTube inaitwa Dharau. So hiyo ikiwa sio official video, ikiwa ni lyrics video, yani video ya maandishi ambayo mpaka hapo video fixing au video queen akiwa na Gigy Money akiwa anaonekana kule ndani and stuff like that. So baada ya Harmonize kuposti hiyo video fupi katika ukurasa wake wa Instagram, ameisindikiza na caption inayosema "Thank you for your support. Number 1 song out here Tanzania. Congrats my bro Ibra. Ukisikia comeback ndo hii. Nasikia mnataka dharau video huko mtaani." Akaweka emoji fulani za kujiuliza. Kwa hiyo hii imeonyesha kabisa dhahiri kwamba Harmonize anaendelea kuwashukuru mashabiki zake kwa kile wanachoendelea kumuonesha kwenye muziki wake, lakini pia wanachoendelea kumuonesha Ibra ambao pia ni ndugu yake ambao pia wanafanya muziki kwenye record label moja. Lakini kubwa zaidi ameahidi kutoa video ya dharau soon as possible, kwa sababu mtaa inaonekana wanataka video hiyo. Kwa hiyo kama ni shabiki wa Harmonize, nadhani shukrani zake umezipokea vizuri, lakini pia ahadi yake ni kukutolea video soon as possible. Kama wewe ni shabiki wa Harmonize, nadhani comment yako hapo chini kwenye comment section itahusika. Ukitoa comment zako kuhusiana na video ya dharau, unadhani itakuwaje? Ni something like that. Unaweza katia comment yako hapo chini. Hii hapa ni Kiswahili TV. Siku zote usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kila mmoja aweze kupata taarifa hizi.